Ukiona bado unaishi maisha haya, jua bado hujaokoka, hata kama umeokoka. Cha kwanza, bado unafanya dhambi. Yaani nikiwa na maana gani? Unazini, unatapeli, ni dhalimu, unaabudu sanamu, unafanya mambo machafu duniani, jua bado hujaokoka. Lakini cha pili, hausamehi. Ukiona huna nguvu ya kusamehe, ina maana hauna Roho Mtakatifu ndani yako. Cha tatu ni mtu mwenye chuki, kinyongo, hasira na wivu. Ukiona bado hizo nature za maisha bado zipo, jua hujaokoka bado. Cha nne, kama hauna upendo. Yesu Kristo anadhihirishwa kupitia upendo. Akasema ni upendo wa namna gani mtu kujitoa kwa ajili ya marafiki zake. Lakini Yesu mwenyewe anatuambia juu ya Baba wa mbinguni, anasemaje? Kwamba kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hadi akamtoa mwanao wa pekee ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo neno upendo ni kitu ambacho lazima uwe nacho, na pia akasema tunaweza tuwe wanafunzi wake tukidhihirisha upendo tofauti na watu wa dunia wao walivyo na chuki na mambo yasiyopendeza. Sasa wengi ni Wakristo, wengi tunajidai tumeokoka, lakini hatujaokoka kabisa. Kuna wengine ni Wakristo wanatembea na hirizi kanisani, wengine ni Wakristo padri anazini na muumini, wengine ni Wakristo mchungaji na mwanakwaya. Sasa zinaa inaenea kwenye makanisa, kwenye nyumba za ibada, kwa watumishi, kwa wazee wa kanisa, na ni kawaida na hakuna chochote ambacho kinaendelea. Sasa maisha ya vile, ina maana unamfanya Mungu adhalilike ndani ya madhabahu. Lakini pia si hilo tu, kwenye maisha yetu yenyewe tunazidi kuyaweka njia panda, kwa sababu Mungu ni Mungu mtakatifu. Kwa hiyo maisha ya kuokoka sio tu kusema kwamba nimemkiri Kristo awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu tu inatosha, bali ni kuanza kuenenda katika misingi itakayoweza kumfanya yule aliyeokoka sasa atambulike kama ameokoka, na ili matokeo yale ya wokovu yamsaidie kwenda njia nyingine au hatua nyingine za wokovu, kuja kuelekea kufanya mambo makubwa ambayo yatampeleka mbinguni. Sasa wengi tunahisi tunapokuwa tumemkiri Kristo kwamba sasa ndo tutaingia mbinguni hata kama tunaishi maisha machafu. Ukiwa unazini utakufa kwenye zinaa yako na utaenda jehanamu. Ukiwa unawanga utakufa kwenye uwangaji wako na utaenda jehanamu. Ukiwa ni mtu ambaye mwenye tamaa utakufa kwenye tamaa zako na utaenda jehanamu. Ukiwa ni mtu ambaye uwazi mema kwa wengine, unawahukumu wengine, unawalani wengine, hauwasamei wengine, unaishi maisha ambayo ni ya kidunia, jua moja kwa moja umetengeneza njia na safari ya kwenda jehanamu. Maisha na safari ya watu wengi duniani, shetani ametupiga upofu, kwa hiyo tunaipenda dunia na dunia inakuwa na sauti ndani yetu. Sasa maisha yako usipojua siri na kuanza kujitenga na dunia na kuacha tamaa zote za kimwili, ina maana mwisho wa mwisho na wewe utaingia jehanamu ya moto. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nimezungumza haya ili tuzidi kujifunza, kuelewa na kufahamu namna ya kuweza kupendeza Mungu aliye hai na ili tufanye mambo makubwa kirahisi. Mimi naitwa Apostle. I love you. Thank you for watching.